Nashukuru pia na tuna inspire wafanye vitu vizuri na tunatamani kuona wakifanya vitu vizuri.
Sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa navisikia na vinaendelea kusimuliwa kila siku kwamba Chidi hana roho mbaya, ikitokea mdogo wake ana ngoma kali anamhitaji brother Chidi, and of course yani atamsupport, yani kwa sababu hana hela kumlipa hata hivyo Chidi kwa icon ambayo ameitengeneza. New generation na kuzungumza vizuri sana, ulikuwa unatamani kuona new generation na kuzungumzia vizuri ama ni moyo wako tu unafanya kwa mapenzi, si kwa sababu mtu akuzungumzia mazuri?
Nafanya kwa both, kwa vyote yani. Wanizungumzie vizuri na wafanikiwe, wawe na maisha, kwa sababu mimi najua maana ya kutaka kazi fulani, kupata mafanikio kwenye kazi fulani, kupata mafanikio ya zaidi na zaidi na zaidi kwenye kazi fulani na kulegalega. Kwa hiyo natamani sana wafanye vitu vizuri na wapate maisha fulani. Yeah.
Sawa. Wakati ule unaipambania game ya rap sasa ionekane katika ramani, and of course brother Chidi ni miongoni mwa wasanii ambao walianza kuchezwa Nigeria wakati huo ngoma zao MTV huko South Africa pia waliwahi kuchezwa. Mlitengeneza ramani kwa nafasi kubwa sana, mliipambania sana, lakini siku hizi bado kuna watu wanadai kwamba bwana, muziki wa rap hauripi, still kama wanaovunjia heshima, and of course brother Chidi umepambania sana. Design watu kama hawa huwa unawadefine vipi na wanakukata, hawajui zile jitihada ambazo ulitumia kupambania mziki wa hip hop ambao kuonekana mziki ambao unaingiza kipato lakini pato na uheshimu?
Hapana, kwanza watu kusema mziki wa hip hop wa kiuni hiyo wanakosea sana, kwa sababu wauni ni wanamuziki wa nyimbo za kuimba imba za sababu tayari nadhiri yao ni nyimbo za kusifiana mapenzi mapenzi na design zingine zingine, umeona. Na ukiangalia mfano, ukiacha mimi CHIDI BEENZ, kwa wenzetu mbele huko mwenye hela nyingi ni Jay-Z, unajua. Kwa hiyo unaposema hip na Jay-Z haimbi mchiriku wala mnanda, umeelewa? Kwa hiyo unaposema hip hop hailipi, unamaanisha wale wasanii wakina Wiz Khalifa wakina nani wako maisha gani, umeelewa? Ni basi tu mzunguko wa hapa wengi wa kuimba imba wana michezo mingi sana ambayo wanaifanya kuliko sisi wa hip hop. Umeona? Kwa hiyo kwenda kwa wao ndio wanakuwa kwa sana, lakini ni jitihada tu, mtu ukifanya vizuri muziki wa aina yote unalipa. Saida Karoli ni mtu ambaye alikuwa nuksi na bado nuksi, na anafanya muziki wa kiasili, anaimba lugha kabisa Kihaya, umeelewa? Na ni mtu ambaye alikuwa anaimba kwenye airport tu anageuza. Kwa hiyo watu, maneno tu ya watu, lakini chochote kinawezekana.
Okay, sawa. Juzi niliona Boss Kusaga akiwa kwenye yacht na watu wake, akawa anasikiza ngoma yako Dar es Salaam Stand Up. Alikuwa na vibe sana pale, na kiukweli aliposti kupenda kile ambacho ulikifanya, ni ngoma ambayo inaishi. So far kile ambacho amekifanya Kusaga kwako kama msanii ambaye pia umeanza muziki zamani, unaichukuliaje ile? Kwanza tuanzie hapo.
Sichukuli vyovyote. Na niliona tu, unaona, niliona tu na nikashukuru kwa sababu hii ni sasa na tuzo. Yule ndo tunaweza tukasema ndo namba moja kwenye muziki. Sasa anavyosema mimi ndo msanii wa hip hop wa miaka wa kipindi chote, mimi nachukulia kama nimepewa tuzo kubwa sana. Unaona? Tuonane tusionane, tumepeana vitu hatujapeana vitu, lakini yeye kama boss na mimi nasema mtu namba moja kwenye muziki, kusema vile tu peke yake, yani kwangu mimi kama tuzo. Alafu nimegundua kama kweli sasa hivi wasanii wengi hamna hiyo ukaribu, kwa sababu ilikuwa sasa wasanii kama mtu namba moja akasema hivyo, basi at least hata simu za kuzuga basi na nyinyi yani kupongezana, da bro bwana safi sana, safi sana, umeona bwana. Lakini watu wameuchuna, that means watu wame mind. Kwa hiyo kuweni makini sana na maisha yanavyoenda na hizi kazi sasa hivi. Yeye nimeshukuru kwa ile post na nimeheshimu sana na namheshimu sana.
So unadhani baadhi ya wasanii wanakunja?
Sio baadhi ya wasanii, watu wote wanakunja. Sio baadhi. Lakini sio topic sana hapa. Topic ni kwamba tuweni makini sana kwa kadri maisha yanavyoendelea kwenye utafutaji.
Okay. Kwa kile ambacho amekizungumza Boss Kusaga kinampa nguvu Chidi kuachia magoma kila siku, kusema hakuna kupoa.
Yani mi nguvu ninayo kabla ya Boss Kusaga kuongea, lakini yeah, kinanipa ni ile feeling ya kuzidisha zaidi kwamba kujiona kumbe mimi ndo bora kwa kipindi chote. Wako marapa wengine kumbuka, wapo watu, lakini Nimesema namba moja kaongea hivyo. Kwa hiyo ina maana marapa wengine labda wataongelewa wiki nyingine au kipindi kingine.
Okay. Hapo hapo nikupongeze pia kwanza kwa albamu yako Watu Wangu. Of course ina ngoma kali sana.
Hiyo albamu sitaki kuiongelea.
So far nataka nijue baada ya hapo nini kinafuata?
Hutaki kujua, yani hutaki kujua.
Nini kinafuata? Pengine lini?
Okay. Hamna kinachofuata sasa katika ile albamu nasema, lakini mimi kama mimi nina project ambayo naifanya sasa hivi ambayo sasa siwezi kuiongelea pia.
Yeah, ndio yalikuwa mwanangu ni hiyo.
Mistakes ni kuongelea vitu kama hivyo, kidesign kama hiyo, ndio wajikuta baadaye kuna vitu unapoteza ambapo haukuwa makini toka mwanzo, unaona.
Okay.
Kwa hivyo sasa hivi nakaa kimya until pale mtaona jambo, tutalitangaza jambo, tutawaomba kwenye mahojiano, tutafanya kazi.
Sawa. As a brother, Godfather wa hip hop, mimi nakuitaga hivyo muda wote. Nakuitaga Bob Marley wa Tanzania kwamba tutakusoma, utaendelea kusomwa. Did you still bado unaamini kwamba vurugu vurugu katika mziki, hizi beefs kama Tupac Shakur na Big na nini ziendelee kuchachua mziki, lakini tukipiga mahesabu beef zetu za kibongobongo hatuoni zikiokuza wasanii kama kina Wizkid, Burna Boy na Davido kiasi kwamba wanashindanishwa kwa ma endorsement. Kibongobongo ni kwamba ukamvuta demu, ukamvuta demu, huyo amekuwa hivi mabifu. Unataka kuona mabifu wadogo zako wakiendeleza ama mabifu yao katika nyanja ya kibiashara?
Sasa mfano kwa Nigeria, Nigeria wametuzidi vitu vingi, sio tu wenye wasanii na beef. Vitu vingi wametuzidi. Kwa hiyo mpaka watu tuseme tunashindana nao, tushindana nao kwenye nyanja tofauti tofauti, umeelewa? Na bifu ni kitu ambacho kinasaidia kwenye muziki kiukweli. Kinafanya mtu unafanya jitihada, mtu unashindana, mtu unataka kupigana, umeona? Lakini isifikie tu bifu za design tofauti. Yaani bifu ibaki tu kama ni kitu ambacho kimejicreate kwenye kazi cha kuvutia watu, wao waende kwa huyu, wao waende kwa huyu. Isiwe vita, kwa sababu hata hivyo huko bora hatufanyi sana vita. Wenzetu mabunduki huko yapo tu mitaani. Sisi huko wenye bunduki wachache sana na wanatamba nazo wakati hawajawahi kushuti, umeelewa bwana? Sasa bifu iendelee tu, ndio inasababisha muziki unakuwa. Ndio inasababisha yani huyu anaenda huku, mshabiki huyu anaenda huku. Huyu anataka kamzidi mwenzi hela, huyu amchukulie mwanamke wake. Huyu avae kanda mbili kubwa kuliko yani hivyo yani. Kwa hiyo
Lakini kama bongo mabifu ya kuchukuliana na wake yamekuwa kama the deals, kwa sababu tunaona Faiza Case yupo kwa Harmonize, mwingine kwa Rayvanny.
mabifu yako mengi, lakini sasa nyinyi mnafuatilia mabifu mengi, lakini nyinyi mnafuatilia sana bifu za wanawake. Mambo ya wanawake ndio mnafuatilia sana. Lakini bifu ziko nyingi. Sana. Kwa sababu bifu ina mambo ya wanawake yahusiana na mafanikio, lakini unaweza ukaitumia ikawa kwa ajili ya mafanikio, kwa ajili ya kufanya wanawake labda waone huyu alimuiba yule, basi yuko sexy na nataka yuko vizuri, ngoja mimi niwe shabiki yake.
So ni sawa hiki ambacho wanakifanya kina Rayvanny na Harmonize kuibiana naye.
Yani hey man, tumeng'ang'ania hiyo mada. Bifu inatakiwa ifanyike, ndio inaofanya mashabiki wanamegeka, wanaongezeka na wasanii wanataka kushindana, kwa hiyo wanaongeza kazi. Lakini sasa nikisema nizungumzie hao unaonitajia, mimi sijawahi kukaa na wanawake zao hao, umeona? Kwa hiyo sijui.
Sawa, nataka nifahamu hii Brother Chidi kwako wewe. Still, kuna wasanii wakifanyia interview muda mrefu watamtaja Brother Chidi alinisaidia, alinipiga push hivi na hivi, lakini still tunaona wakizungumza, lakini hatuoni pengine impact yao kwako wewe hivi sasa kukushirikisha.
Hata Boss Kusaga akatuma posti kali, lakini mbona hamjaulizia nikanipa nini au nimepewa nini? Kumpa mtu kitu sio kitu, kusema kitu na kufanya kitu ndio kitu. Lakini
Lakini wengi huwa na kuzungumza kukutaja kwa mazuri, lakini hawafanyi kitu, pengine hata collaboration.
sasa wengi wanaotamka kwa hivyo sio wengi ambao wanahusika kwenye maisha yangu. Ukiona mtu anatamka, lakini wapo wanaotamka na wanaishia kutamka, na mimi nashukuru pia waishie tu kwenye kutamka. Isiwe kwamba kila mtu akitaka kuniongelea zuri nitake anipe kitu. Kwa maana sasa watu wataanza kuogopa kuniongelea mazuri. Sio, umeelewa? Utajua wao ukimwongelea zuri jamaa anataka mapene. Umeona bana? Mimi nashukuru tu vile wanapoongea vizuri kwangu, ndio ilikuwa nia yangu toka kipindi naanza kufanya hiyo misaada inayozungumzika. Kwa sababu mingi haisemi inazungumzika ni michache sana.
Lakini still A-list ya wasanii wakubwa hapa Tanzania still wanakuzungumzia, tunazungumzia kina Ali, wakina Diamond, still hawachi kukuzungumzia katika legacy ambayo umeacha katika akili zao.
Sasa si mimi muziki mkubwa, yani wa mkubwa wao wa ukubwa wao lazima nizungumzie. Lakini ingekuwa sio mkubwa maana yake usingenizungumzia. Na tunaheshimiana kwa sababu ni familia ambazo tunajuana juana sana. Mfano kama mimi na Ali, mimi na Tanga na Iringa, Ali naye na Tanga na Iringa. Mfano mimi na Baisa, yani Bana na Zoro, Dully Sykes, yani kuna watu tuko wengi ambao yani ni tunafahamiana. Kwa hiyo
Okay, mimi ningependa kusikia take yako katika hili kama brother. Juzi kati kulikuwa na diss track kati ya Rapture na Disaster.
Hata sijawahi kuisikia.
Ukusikia hiyo?
Kuna kipindi nilisafiri hapa katikati, sikuwepo kabisa kwa muda kama wa miezi 3 na sikuwa na simu.
Ah, maana nimeona kwenye ukurasa wako wa Instagram umeposti juzi, ndio umeanza kupost kutokea mwaka jana Julai.
Umeona, muda mrefu sana sikuwa huko, kwa sijui ila Rapture is my young brother na tumefanya naye ngoma kali sana, mimi yeye na Kiuchila.
Ah, okay.
Nafikiri kama itatoka mtakuja kuona maajabu makubwa sana.
Okay, sawa. Swali liko hapa. Kwenye diss track zile kati ya Rapture na Disaster, anakuja na swali langu.
Sijawahi kusikia.
Unafikiri baadhi ya watu wanasema ni vizuri hizi diss track pengine zinafanya game ya
Nani hizo sema? Rapture nani?
na Disaster Vina.
Rapture na Disaster
Okay, swali.
ni new rapper by the way.
Au mfahamu Disaster?
Hapana.
Okay, sawa. So wakasema kwamba
Si kwa ubaya, yani kwa sura labda nikumbuke ndo disaster.
yeah.
Lakini the song pia labda niambiwe hii ina disaster.
Okay.
Mimi kuna muda mrefu sana najua mnajua kama sikuwa katika maisha ya muziki jamani. Sinaombeni isionekane, sifikirike vibaya. Kwamba mjui huyu, mjui huyu. Sababu sidhani nataka na mimi watu wanijua watu wote au vipi? Yeah.
Sawa. Okay, sasa watu wakasema kwamba diss track sometime inafanya mziki wa kurap kuchangamka.
Swali lilikuwa?
Kuna ambao wakasema hapana, sio sawa, pengine hawa vijana kupeana diss track. Kwako nafikiri ni vizuri wasanii wa kurap sometime kupeana hizo diss track?
Swali hilo katoka kuuliza huyu, mbona nimesema this inatakiwa. Huwezi kusema watu wamuimbe tu mmependana, mnakuwa marafiki, mnakuwa mashoga, mnakuwa mtashindana vipi? Mtahangaika vipi? Nani utakuwa na wivu vipi wa kumshinda mwenzio? Mimi nataka ni diss na sijui na mfano JOH Makini, nataka ni diss na Fid Q, nataka ni diss na Professor J. By the way, amani kwake popote alipo. Yaani natamani ku diss na watu kwa sababu ndio itakufanya hata mashabiki wa yule wa concentrate wewe pia. Umeona? Kwa hiyo mnatengeneza namna ya kuweza kufanya kazi nyingi. Mimi naomba nipumzike washikaji zangu. Hii tunapiga sasa movie, sio interview tena.
Sisi tunakushukuru kwa time yako.
Asante brother.
Asante sana.